Kwenda pia kuzungumzia kuhusiana na swala la uchumi. Nimesikia mara nyingi sana Mheshimiwa Rais anazungumzia kuhusiana na vita ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vita ya uchumi tunayoizungumzia ni kuhakikisha kwamba fursa yoyote inayopatikana kwenye nchi ni lazima tuitumie kwa muda mwafaka. Tumekuwa tunachelewa sana kufanya maamuzi katika taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi mipango mingi, na nimepata taarifa mbalimbali ambazo si rasmi, wanasema mipango mingi tunayoipanga katika taifa hili inakwenda kutumika kwenye nchi zingine na wanafanya vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini sisi tumekuwa ni wazito na wagumu wa kuamua ni namna gani tunaweza tukatekeleza fursa na mipango mbalimbali ambayo inapatikana na ambayo tunaitenga, tunaipanga katika taifa hili. Nataka nitoe mfano kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe mwenyewe umekuwa unasisitiza sana. Kwa mfano kama bandari ya Bagamoyo, tumekuwa na hofu, tunapiga kampeni ya hofu badala ya kuingia. Tuna wataalamu wengi, tuna wasomi wengi. Hivi kweli wameshindwa kupata ukweli, wameshindwa kupata uhakika namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba fursa ya bandari ya Bagamoyo tukatekeleza? Na tusifikiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tuko peke yetu. Ukienda Beira kule Mozambiki wana nafasi, wanaweza kufanya hayo. Tukienda Mombasa wanaweza kufanya hayo. Sasa ni lazima twende na wakati. Tunashindwaje kujadili na watu? Tuna wasomi wengi wa kutosha, tumeshindwaje kujadili na watu ili miradi hii ambayo inaweza kainua uchumi wa taifa iweze kutekelezwa katika taifa letu? Tunaona haya mambo hayatekelezeki na kila wakati tunaona kimya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo mengine ambayo tunaona kabisa kwamba yanasababisha uchumi wetu usisonge mbele. Kwa mfano sasa hivi kuna tume uliunda au kamati uliunda kwa ajili ya kuchunguza masuala ya madini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakaenda Mererani wakaangalia mambo mabaya yaliyokuwepo kule, na wakasema wanaweza wakafika mahala wakasitisha ule mgodi ili kujadili kwa manufaa ya taifa hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwambia miaka mitatu leo au mwaka wa 4 leo hakuna kinachoendelea. Mgodi umesimama, wafanyakazi zaidi ya 400 wamefukuzwa kazi na hawajapewa hata mafao yao mpaka sasa hivi, lakini kazi haiendelei na migodi ile imesimama na hakuna kinachozalishwa pale, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa lazima tufike mahala kama taifa tujue kwamba tunapokuwa tunahitaji uchumi upande, ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya haraka kwenye fursa ambazo tunazo. Leo tuna mgodi lakini hamna kinachoendelea. Tanzanite imekaa pale inaoza, watu wanaochimba pale hawaeleweki, wanasema tunajadili miaka mitatu mnajadili. Na huo mgodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwamba labda anamiliki mbia peke yake. Sisi na yeye, sisi tuna asilimia 50 na yeye ana asilimia 50, lakini tunashindwa kujadili kitu kama hicho, kitu kidogo. Tunakaa miaka mitatu, wananchi wetu ambao ni Watanzania waliokuwa wanafanya kazi pale zaidi ya 400 wameshindwa kulea familia zao na kupeleka watoto wao mashuleni kwa sababu tu ya majadiliano ambayo ni siri ambayo mpaka leo hatuelewi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba sana wizara lazima itueleze, Wizara ya Fedha pamoja na serikali watuambie ni kwa nini mpaka leo hawajafikia makubaliano kwenye majadiliano ya mgodi wa Tanzanite ili uweze kuzalisha na kuhakikisha kwamba unachangia pato la taifa kwa kipindi ambacho tumekuwa nao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine tumeshangaa sana, tunasema kwamba tuna madini, tunataka madini pia yachangie pato la taifa, lakini kila mwaka Mheshimiwa Mwenyekiti tunapanga bajeti humu ndani, lakini fedha hazijawahi kwenda. Waziri wa Fedha pia tuambie ni kwa nini hapeleki fedha ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuinua uchumi kwa kutumia madini. Miaka yote mwaka wa kwanza mpaka wa tatu mpaka miaka minne hii hakuna kilichoendelea Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwaka jana tulitenga karibuni bilioni 6 ili waweze kufanya shughuli za maendeleo katika migodi yetu, lakini haijakwenda hata shilingi. Mwaka jana pia na mwaka juzi pia. Sasa maana yake nini? Kama kweli tunaweza tukaanzisha shirika la madini la kusimamia madini katika nchi kuhakikisha kwamba migodi yetu inafanya kazi na tunapata pato kubwa la taifa kutokana na madini, lakini hatupeleki fedha, maana yake nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya ni lazima tuyatazame sana, na kama Watanzania ni lazima tuchangamkie fursa. Tunapokuwa na mradi wowote ni lazima kuhakikisha kwamba tuende na muda. Tunapozidi kuchelewa ndivyo ambavyo tunachelewa kufanya maendeleo katika taifa letu. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusiana na swala la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 65 ya Watanzania ni wakulima na wafugaji na wavuvi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zimekuwa zinatengwa kila mwaka. Nitoe mfano wa miaka mitatu tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwaka 2016-17 tulitenga ndani ya bunge hapa bilioni 101, lakini fedha iliyokwenda kwenye shughuli za maendeleo ilikwenda shilingi bilioni 3 peke yake. Lakini mwaka 2017-18 tulitenga shilingi bilioni 150, fedha iliyokwenda kwenye kilimo ilikwenda bilioni 16 peke yake. Lakini pia fedha iliyokwenda mwaka 2018-19 tulitenga fedha hapa bilioni 95, lakini fedha iliyokwenda ilikwenda karibu ni bilioni 45. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 65 ya Watanzania ambao ni kundi kubwa kuliko kundi lolote katika nchi hii Hawapelekewi fedha. Leo tunasema tunakwenda kwenye uchumi wa kati. Tunawezaje tukaenda kwenye uchumi wa kati kama wananchi hawa ambao ni kundi kubwa wangeweza kuzalisha, lakini pia wangeweza kuchangia pato la taifa, hawapelekewi fedha kule, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia uchumi ni lazima tuhakikishe kwamba tunalenga maeneo muhimu ambayo yanaweza kainua uchumi wa taifa hili. Na lazima tukubaliane Mheshimiwa Mwenyekiti, leo katika takwimu za serikali vijana wetu wanaomaliza kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini ni karibuni watu 800,000, lakini watu wanaoingia kwenye ajira rasmi ni karibuni watu 40,000. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, watu karibuni 600,000, watu karibuni 700,000 na 60,000 hawana kazi. Hawa watu wanakwenda kwenye kilimo, kwenye mifugo na uvuvi, lakini fedha haziendi kule. Tunasema tunataka kujenga taifa ambalo linaweza likatusaidia kuinua wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, hauonyeshi Mheshimiwa Mwenyekiti, hauonyeshi ni namna gani tunakwenda kwenye uchumi wa kati.
Ya pili.
Inaonyesha tunazungumza ndani ya bunge, lakini utekelezaji kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti hauko sawa sawa. Tunaomba uwe mkali, lakini uendelee kutoa maagizo tukishirikiana na sisi wabunge kuhakikisha kwamba serikali hii iweze kufanya yale ambayo tunapitisha ndani ya bunge hili. Asante Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Frank Mwakajoka. Mheshimiwa Daniel Sazungwako atafuatana na Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Mheshimiwa Mwenyekiti,